Hata kama ni ya zamani yamerudi kwa sasa, lakini kuna nakshi zinawekwa kitofauti.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hata na maproducer unaweza ukachukua beat ya zamani, mfano Oh Suzana ni mziki wa zamani, tin, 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 ile milindimo ni ya zamani,
Kabisa.
Lakini ikiletwa yenu inaonekana kama vile imedesigniwa.
ndo hapo wamepiga leo wale jamaa wamepiga leo na umehiti kwa vijana wa leo.
Mhm.
Hapo ndio panapokuja mtu mwenye talent na mtu ambaye hana talent.
Na ubunifu.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Ukiangalia kuna wasanii unakuta anakuja studio anakuambia, mwanangu nataka trend, mwanangu beat sasa hivi ambazo ziko kwenye trend.
Yeah.
Namwambia fanya mziki mzuri. Mziki mzuri ndio trend. Mfano kama Suzana ni trend ni beat ya zamani, wameimba zamani na video yake walifanya zamani, lakini wote nani asiyeipenda ile ngoma?
Hakuna.
Wote tunaipenda.
Na watu wanaipenda.
Yeah. Kwa hiyo kwanza wakitaka waangalie ni nini wanataka. Nicho ndio kitu cha msingi ambacho naweza kusema.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa na mitandao ya kijamii. Wewe ni mdau wa mitandao ya kijamii?
Sio sana kwa sababu mimi ni mtu mwingi naingia sana YouTube kuliko mitandao mingine, Instagram kidogo sana.
Nako ni sehemu ya mitandao ya kijamii. Ili.
Kwa hiyo sipo sana.
Na.